Mungu akubariki kwa kuwa nami tena katika siku ya leo, na clip yangu hii ni clip yangu ya pili sasa, part 2 ya kile ambacho nilikuwa nimeahidi nitazungumza. Nini nilifanya nilipogundua kwamba ninatafutwa na jeshi la polisi na kwamba jina langu limeandikwa kwenye hati ya kukamatwa? Nini nilifanya? Kwenye clip yangu ya kwanza nimeanza kuelezea na nimetaja majina, na katika clip ya pili vile vile nitataja baadhi ya majina, na kwa hiyo wale ambao nitawataja hata kama ni wachache mtaniwia radhi, kwa sababu sikuwa na sababu ya kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya kuthibitisha ukweli naouzungumza nitataja majina. Imekuwa miaka 7, watu wamezidi kuzungumza kinyume na mimi, kujaribu kunichafua. Wamejaribu miaka 7, paka matope, tukana, singizia na kadhalika na kadhalika, lakini mpaka leo hawajafanikiwa, ndio sababu hawajachoka. Kabla sijaendelea, nisome kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18, na mstari huu nitautumia tena kwenye clip inayofuatia kwa sababu nataka nimfunue huyu mtu anaitwa Mutashobia, ndio jina lake vizuri kama unataka kufahamu. Yeremia sura ya 18, nasoma mstari wa 18. Neno la Mungu inasema, nasoma kwenye kitabu gani? Nasoma kwenye Biblia. Anasema, hapo ndipo waliposema, hao ni wambea, wanafiki, wazandiki, waongo, wachonganishi, matapeli, nasikia na majina mengine mabaya yanawastahili. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia. Unaweza ukatoa Yeremia pale ukaweka Bishop Mpemba kwa sasa hivi, na haitakuwa kosa. Anasema, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Sikia pointi inayofuatia. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Narudia mstari huo. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu. Wambea hao, wanafiki, wazandiki. Anasema wala tusiangalie maneno yake yote. Ndicho ambacho wanafanya watu wabaya wanaokutafuta. Wanapanga maneno, wanazungumza. Wanapanga maneno, wanazungumza. Ukitaka kujitetea hawasikilizi. Wanapanga maneno, wanazungumza. Na kila wanapozungumza, kule wanakozungumza wanaaminika. Kwa nini? Kwa sababu dunia imeharibika. Watu wengi hivi tunapozungumza wanapenda sana uongo kuliko ukweli. Na kwenye klipu hii, Mungu anisaidie, nataka niongee vitu vingi hapa, sijui kama muda utanitosha. Watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Unasikia? Kwa hiyo kila ukijaribu kuzungumza, unataka kujielezea, hawakusikilizi. Isipokuwa wale waongo wanaozungumza, wambea na wazandiki wanapozungumza, kama kina Mutashobia wanapozungumza ndio wanasikilizwa. Unisikilize. Unisikilize, I'm serious. Ukipewa mtihani ukaambiwa taja majina matatu ya watumishi wa Mungu wa kweli Tanzania, ukisahau jina langu unafeli mtihani. Mimi sizungushi maneno, ninanyosha rula moja kwa moja, kwa sababu ninamuogopa yule ambaye anaangalia kila wakati, masaa 24 anaangalia, anaitwa Jehova, Mungu wa mbingu na nchi. Huyo ndio namuogopa, na kwa hiyo nanyosha rula, nazungumza ukweli. Kwa hiyo akina Mutash ndio hiyo, wanapanga maneno, wanaongea hivyo, wanakwenda kwenye serikali. Mutash ni mtu wa ajabu sana. Nilisema kwenye clip iliyokwisha, alikuwa ni RSO, Regional Security Officer pale Mwanza mwaka 2013, awamu ya 4. Nafikiri baadaye ndio amestaafu. Kwa hiyo kila mtu anayekuja pale Mwanza anamchafua. Kuna kitu katika mambo ya civil engineering wanaita siphonic action. Siphonic action, unachukua pengine debe la mafuta unaliweka juu, alafu unachukua mpira unaingiza kule juu, alafu unateremsha chini, alafu unavuta, alafu unanyonya. Unajua wale wananyonya wale hata mafuta kwenye mabasi. Kwa hiyo mafuta yaliyo juu kule yanateremka yanakuja chini. Chochote ambacho kiko juu kinateremka kiko chini. Kama juu kuna uchafu unateremka kuja chini. Ndicho ambacho kinatokea katika mkoa wa Mwanza. Kila anayekuja, awe mkuu wa mkoa atachafuliwa na Mutash, awe RPC, awe RSO, yani kwa sababu yeye alikuwa Regional Security Officer. Kwa hiyo wanamwamini, alikuwa kwenye kamati ya ulinzi. Kwa hiyo kile anachosema si wanakubaliana, kwa sababu si amewatangulia. Kwa hiyo wanakubaliana yeye. Kiki hii tunaita transference of evil spirit, yani anahamisha roho mbaya kutoka kwake kwenda kwa watu wengine, siphonic action.
Naomba niwasaidie. Nazungumza kwa ujasiri kwa sababu nafahamu. Hata mkuu wa mkoa wa Mwanza sasa hivi hapa ameshachafuliwa tayari. Akisikia Bishop Mpemba tayari naye tayari kichwa kinakwenda juu. Nenda kwa RSO wa Mwanza hapo sasa hivi. Hii ni 2020. Ameshachafuliwa. Najua ninachozungumza. Wengi wamechafuliwa. Sasa mnisikilize. Nilisema katika clip ya kwanza, nilipojua natafutwa, nilichofanya cha kwanza, nikamtafuta Mneki, Mzee Gachuma, mzee wa heshima. Nikamwambia nisaidie, akanisaidia, nikaconnect na waziri wa Home Affairs wakati huo, Dr. Emmanuel Nchimbi. Nikamuona nikiwa na maaskofu wengine wawili, Bishop Dr. Gwajima na Bishop Mombeki wa Shinyanga. Tukawa watu watano pale, na kama sikosei mimi, Bishop Gwajima, Dr. Gwajima, Bishop Mombeki, tukawa na waziri mwenyewe Dr. Emmanuel Nchimbi na mwanasheria kutoka katika ofisi ya waziri mkuu, ya waziri wa Home Affairs. Tuko watano. Baada ya kuzungumza, amenisikiliza mheshimiwa waziri. Waziri wa Home Affairs ndiye mwenye mamlaka katika Home Affairs, ndiye anayemwakilisha rais katika Home Affairs, ambayo ndio ina maaskari wa kukamata watu. Akanisikiliza mbele ya watumishi wa Mungu ambao nimewataja na huyo mwanasheria. Waziri akaniclear, akasema futa jina lake kwenye arrest warrant. Waziri amezungumza, futa. Tumetoka tumemaliza. Nimeendelea na shughuli zangu Dar es Salaam, ninasubiri vikao vingine. Nilikuwa nimeitwa kwa sababu ya kwenda kusikiza hukumu ya redio, tulikuwa nimeitwa na TCRA. Inafanyika maelezo tarehe 26 mwezi wa pili. Na sikio naongea na waziri ilikuwa ni tarehe 20, tarehe 20 mwezi wa pili. 6 days later, unasikia bwana, wanakuja kutokea watu wasiojulikana kuja kunitafuta, niko kwenye hotel. Na mimi nafahamu ni mtu wa kusafiri, nasafiri mara moja mara mbili kwenda nje kwa sababu ya injili. Nilikuwa nimepanga safari zangu za kwenda kusafiri na mwaliko tayari umeshapatikana. Nasubiri nimalize haya mambo haya ya TCRA niondoke niende nje kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tarehe 26, wakati huo Mheshimiwa Dr. Nchimbi alikuwa amesafiri, nafikiri amesafiri tarehe 23 kama sikosei, aliondoka kwenda nje. Nasikia bwana jamaa wakaja, nasikia wakaja kunitafuta katika hoteli. Niko ghorofa ya 5, nikapigiwa simu asubuhi kama kwa saa 1 na kitu na mtu mmoja anaitwa Nyombi. Nikamwambia wewe ni wapi? Akasema hapa ni makao makuu ya CID. Na nini? Tunakuhitaji hapa ofisini. Saa ngapi? Saa 2. Nikamwambia saa 2 na kikao na maaskofu kwenye hotel. Kwa hiyo siwezi nikafika. Oh, saa 4. Nikamwambia saa 4 na kikao na TCRA, tutakwenda maelezo. Siwezi nikafika. Labda baada ya kikao cha TCRA na nitakuja. Akasema sawa. Nakata simu namna hii, napigiwa simu na vijana wangu kwamba kuna watu wako chini hapa wanakuulizia, lakini tunaona sio watu wazuri. Nasikia sio watu wazuri. Wakaniambia ABCD, nikajua kumbe Nyombi alikuwa ananitrack kujua niko wapi na watu wabao wamekuja. Kama nimeongea na mheshimiwa waziri wa Home Affairs ameni clear, hao watu wengine wanaoni track wametokea wapi na wana ajenda gani? Nimeongea na waziri anayemwakilisha rais wa nchi mbele ya mwanasheria wa serikali hapo Home Affairs. Niko na watumishi wa Mungu, niko na Bishop Dr. Gwajima, niko na mtumishi wa Mungu Bishop Mombek. Siko peke yangu. Waulizeni, nimewataja majina, msikie. Waziri ameniclear. Nani mwingine ananitafuta? Na anakujaje kisirisiri? Mbona akuja amevaa nguo zake ajulikane ni polisi? Nikajua tayari kuna shida. Mungu akanambia toka, nenda kwenye kazi nilokuitia, sababu hawa wanakutafuta ili wakuue. Aha. Nikajua kumbe. Na hapo nataka nikwambie 9 days before Mungu akanambia take your passport, take your vaccination card. Niko navyo kwenye chumba. Nimetoka Mwanza na tiketi ya kuja Dar es Salaam na kurudi, lakini Mungu akanambia take your passport and take your vaccination card. Yani Mungu aliona in advance. Wakati dunia inapanga kuniangamiza, mbingu ikapanga kuniokoa. Glory, glory, glory. Maandiko yanasema hutakufa bali utaishi, nawe utasimulia matendo makuu ya Mungu. Yaani Mungu akishakuokoa katika kifo, kazi inayobakia ni kusimulia matendo yake. Sasa wale ambao walipanga kuniangamiza, akina Mutashobia na huyo shehe na yule aliyefariki, huyo askofu huyo aliyefariki juzi. Huyo shehe hapo wa mkoa wa Mwanza. Nilizungumza kwenye clip yangu iliyokwisha. Na askofu aliyefariki yule, Askofu Isaya Zenobius.
Wanajua mchezo ulivyokwenda, kwa sababu walikuwa wanacheza na Mutash, alafu wanapeleka message huko Dar es Salaam, wanatengeneza deal ya kuniangamiza. Wakati wanapanga kuniangamiza, Jehova anapanga kunitoa katika mikono yao. Glory, glory, glory. Nikaondoka kwenda kwenye kazi ya Mungu. Nikaja kwenye kazi ya Mungu, naenda haraka haraka hapa, nitaandika kitabu. Nimefika kwenye nchi hii sasa, ilikuwa nchi ya Obama kipindi kile, au nchi ya Trump. Nafika namna hii, nafikiri pengine nitaonyesha magazeti. Ndio sura yangu sasa inatoka front page kwamba natafutwa, natafutwa. Niko mara unamwona nani yule? Nani yule alikuwa IGP. Sina muda wa kuelezea na yeye connection yake, muda wangu haunitoshi. Picha yangu inaonekana pale. Nashukuru sana wale walionipiga picha, imenisaidia, zile picha zimenisaidia sana, imenisaidia sana. Natafutwa. Nilipojua natafutwa, nikasema sasa natafutwaje wakati mimi nimeclear na waziri? Nikaona nifanyeje, lazima nifanye kitu. Sikukaa kimya ndugu zangu. Nikamwandikia email Dr. Emmanuel Nchimbi, waziri wa Home Affairs, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikasikitika, nikamwambia niko wapi na nitakaa muda gani na nitarudi lini. Kopi ya hiyo email nikamtumia aliyekuwa RPC wa Mwanza, anaitwa Kamanda Ernest Mangu. Kwa hiyo wakapata hizo. Ndugu zangu, hawa watu wote wapo, waulizeni. Nasema hivi, mimi ninapozungumza nazungumza ukweli, nazungumza katika haki. Nikatuma hiyo barua kwa waziri, nikatoa barua kwa RPC wa Mwanza kipindi hicho, ambaye baadaye alikuja kuwa IGP. Nikaandika hiyo mail, nikawaeleza. Nikashangaa hasa. Siku chache baadaye nakuja kushangaa tena katika magazeti ya kwamba yani sasa imefika point kwamba natafutwa tena kwenye magazeti hivi na vile, natafutwa. Nikasema hii mambo ya ajabu sana. Nikate hii story haraka haraka ndugu zangu. Baadaye nikasema nafanyaje hapa? Kwa sababu nilivyoandika, baadaye Dr. Nchimbi akaondolewa kwenye wizara. Haya, imekaa kidogo nikaona mambo yanaendelea, yanasakwa, nikaona haitoshi, nikatafuta namba ya simu ya aliyekuwa DPP, anaitwa Dr. Feleshi. Nikaongea naye, nikalalamika, akaniambia andika barua. Nikamwandikia barua Dr. Feleshi DPP. Na hiyo barua nilipoandika nikampa kopi aliyekuwa DCI, wakati huo alikuwa anaitwa Manumbu au Manumba hapo. Nasikia kopi ya DPP nikampa Manumbu. Nikatuma kijana wangu akaenda mpaka ofisini akaipeleka kwa mkono, zikafika zote. Hakuna kitu nimepata, hakuna majibu nimepata mpaka ninapozungumza leo. Sasa unafanyaje kama ni wewe? Unafanyaje kama ni wewe? Ufanyaje sasa? Na unasikia unatukanwa. Ndio nikasema kwamba hawa wanasema njooni tupange mambo, tusemezane, tumpige kwa maneno yetu, wala atakachosema yeye tusimsikilize. Nikajua tu kwamba huyu anaitwa Mutashobya huyo. Ndio kusema ndio RSO, ndio wanamwamini, wanamsikiliza kila kitu yeye. Nikajua anapeleka majungu. Na mimi sina jinsi ya kusema. Nasemea wapi sasa? Wewe unafikiri RSO kama amekuchukia akikupelekea taarifa mbaya inakuwaje? Wale wakisikia wanajua wamefanya investigation yule. Yaani wanaamini ni kweli. Kuna wakati hao ambao umewaamini kwamba wanazungumza kweli, wanaongeaga uongo. Wanaongea uongo. Mutashi kila anapokwenda, alikimbia huyu, Mpemba alikimbia. Sijakimbia. Nimeondoka nchini baada ya kuclear na waziri. Na nikaja katika mission zangu kama kawaida. Mimi nakuja Marekani kila mwaka tangu mwaka 98. Unasikia? Kwa nikaondoka. Bado nimesikia natafutwa, nimeandika barua kwa waziri wa Home Affairs. Unafanyaje sasa? Kopi nimempa RPC wa Mwanza. Bado mnazidi kunitukana. Bado nasikia sasa RPC na mkuu wa mkoa wametoa dau la milioni moja moja kwamba atakayetupa taarifa kwamba yuko wapi hivi na hivi na hivi na hivi tutampa hela. Sasa unatoaje dau wakati nimeshatoa taarifa? RPC sio hayuko katika kamati ya ulinzi. Kwa nini asiwaambie wenzake kwamba jamani, nimepokea email kwamba hayupo, yuko sehemu fulani? Anatoa dau na yeye. Eti anatoa dau ni kama nakamatwaje Tanzania wakati niko nje ya nchi? Kuna vitu vile unasikia mpaka unashangaa hii nchi yetu. Unashangaa. Haki iko wapi? Haki iko wapi sasa?
Akina Kabeke hapo na akina Isaya ndio wanashangilia. Baadhi nasikia maneno kwamba lazima apigwe, lazima aondoke. Baadhi wakabadilisha wakasema tumeshindwa kumkamata, sasa tukimpata itabidi apelekwe gerezani, lakini vinginevyo ilikuwa ni balaa. Wanasifiana. Watumishi wa Mungu gani hapo? Watumishi wa Mungu gani? Naishi hapo katika siku ya leo. Unafanyaje kama ni wewe? Umeandika barua zote, umeandika, umefanya kila kitu ulichofanya, lakini bado unapigwa. Sasa nitaendelea na pati nyingine kwa sababu ya muda wangu. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Naitwa Bishop Dr. Mpemba hapa. Nitaongea vitu vingi sasa, nitazungumza. Sasa nitazungumza. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa anayeelewa, katika jina la Yesu Kristo. Amina tena. Amina. Bye bye.